Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Baada ya kupata sare ya magoli 2-2 dhidi ya Power Dynamo katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Levy Mwanawasa Ndola, Zambia, mchambuzi Jemedari Saidi ameibuka na kusema wachezaji wa Simba hawajitumi. Katika mchezo huo ambao Simba walifanikiwa kupata sare ya magoli 2-2, wakitokea nyuma magoli yote mawili yakisawazishwa na mchezaji Clatous Chota Chama, Jemedari Saidi anasema wachezaji hawatoi 100% kile ambacho mashabiki na wapenzi wa soka wangetamani kukiona kama wanavyofanya watani wao Yanga Sports Club. Huyu hapa akifunguka zaidi kuhusiana na namna ambavyo anatazama performance ya Simba kwenye michezo yao ya hivi karibuni.
Mimi nataka nizungumze vitu viwili. Kitu cha kwanza, unajua tukiwa tuna mpira tukiwa hatuna mpira tunacheza. Sawa.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya tunaizungumzia Simba. I would like tuanze kuizungumzia Yanga.
Kwa bahati mbaya kivipi?
Ndio maana naendelea kusema mimi ningekuwa maoni yangu tungeizungumzia timu iliyoshinda kwanza.
Sema. Tunakuja. La, wala hakuna time sipo.
Yeah, no. Sijasema hatuzungumzi jamani, mbona naeleza vizuri. Kwa bahati mbaya tumeanza kuizungumzia timu iliyotoka sare kuliko timu iliyoshinda.
Shinda.
Bahati mbaya. Ndio maana mimi nataka kuzungumza, nataka nitoe mfano wa Yanga kwenye tunapoizungumzia Simba.
Ndio.
Kwenye mazingira ya wakati gani tukiwa tuna mchezaji na tukiwa hatuna mpira tunachezaje.
Ndio.
Young Africa wanakupa tafsiri sahihi ya timu inayotaka kushinda ikiwa haina mpira inachezaje. Ushanielewa? Young Africa ukiwaangalia wanavyocheza wakiwa hawana mpira ni tofauti na wanavyocheza Simba wakiwa hawana mpira.
Simba wachezaji na Yanga wanachezaji.
Simba Dalez. Sawa? Kwa yani hawajipi time ya hawafanyi pressing ya maana yoyote ambayo unaona kabisa watu wanataka kupokonya mpira, hawazibi nafasi, they are not aggressive kwenye kucheza. Sawa?
Yani muda ambao Power Dynamo wanapewa wakiwa na mpira ni muda mwingi.
Wakiwa na mpira ni muda mwingi.
Yes.
Mtu wowote anaweza akachukua akageuka akafanya kitu chochote.
Kwenye other side when wa Yanga na ukiona kwenye Young Africans huwezi kuiona because umeelewa?
Sawa? Huwezi kuipata kwa sababu you are under pressure, watu wanakupress with that.
Nani wa kulitibu ili tatizo kwa Simba sasa?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja basi tu address ya matatizo basi. Tafute nani atatibu.
Sawa.
Si ndio? Sasa wakiwa na mpira pia transition. Sawa, kwenye mpira kuna moment nne. Possession, yani mpira mnao. Non possession, hamna mpira. Transition in attack and transition.
Transition attack. Hii ya pili ya mwisho mwelekeze vizuri, mwelekeze.
Mmepoteza mpira wakati mnashambulia, mnaporudi kuja ku defend.
Transition and defense. Yes.
Yani na mmepoteza sasa mnapoupata, mnapokwenda kushambulia.
Yeah.
Hizo ndio transitions mbili.
Yes.
Sawa.
Sawa, sawa.
Mnapotaka kufanya, unajua kuna execution ya distance over time. Sawa. Mpira yani umbali na muda. Lazima hapo kuna kukimbia. As to why tuweze kusema kwa nyuma tukaonekana hatuna maana. Kibu Denis ndio mchezaji professional kwenye modern football, anaweza akakupa kitu.
Anakupa hivyo.
Kibu hawezi ball. Kibu hawezi ball. Lakini
Ukiangalia goli la pili lile alilofunga Yanga lile, unaweza ukaelewa Jemedari anachokisema.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ. Asante kwa sasa, tufuate pia TikTok tunatumia jina la Toka Zamani TV.